Jina langu naitwa Shabani Mpendu, ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati. Tumepokea jumla ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la halmashauri ya mji wa Babati, lakini pia sehemu ya fedha hiyo inakwenda kwenye kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji.
Said
Tangu tupokee fedha hizo tumeshaanza ukarabati huo kama ilivyokusudiwa.
wa Zanzibar aliyetawala kwa
Tayari maeneo mbalimbali ya ukarabati huo yameshafanyiwa kazi.
Alijulikana kama kiongozi shupavu
Tulianza na ukarabati wa miundombinu ya maji safi na halikadhalika miundombinu ya maji taka.
kuhakikisha katika nyanja ya kiuchumi Wenye nguvu alijulikana kama kutoka wote washiriki.
Ujenzi huo unaendelea, lakini pia tumefanya ukarabati katika mfumo mzima wa umeme unaoingia na kutumika katika jengo la halmashauri ya mji wa Babati. Vile vile tumefanya uwekaji wa marumaru maeneo ambayo marumaru imechakaa tumeondoa na kuweka marumaru mpya na kufanya uplifting ya maeneo ya nje ya jengo kama inavyoonekana taswira ya ukarabati huo.
Homa na ukanda yake akiwa historia Said mama yake alipokwenda
Pia tumeweza kufanya ukarabati wa miundombinu yote ya TEHAMA katika jengo hili, ambapo kwa sasa kila kitu kuhusiana na TEHAMA kimeshakamilika kwa 95%.
Zanzibar naye kama yake kuzaa. Baada ya Saidi kumaliza safari aliyerithi
Pia tumefanya marekebisho katika maeneo yaliyochoka, kwa mfano milango, madirisha na halikadhalika.
ambaye
Pia maeneo mengine ambayo
na mwaka
uonekanaji wa jengo linaonekana kama limechakaa, tumeweza kupaka rangi takriban jengo zima, kurudishia rangi ili lionekane na mvuto wa jengo jipya. Lakini pia tumeweza kurekebisha pamoja na milango na madirisha, tumeweza kurekebisha miundombinu mingine mbalimbali ambayo ilikuwa imechakaa au ilikuwa ina mapungufu, na pia tumeweka mapambo.
Walikuwa wakielekea lakini waliposema kugundua Nchini Uganda,
Na kwa sasa pamoja na kwamba ujenzi bado haujakamilika, jengo limeshaanza kuonekana na sura mpya na limeanza kupendeza. Nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia fedha hizi shilingi milioni 300 kwa ajili ya ukarabati wa jengo ili tuweze kuwa katika ofisi nzuri kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi na
Na hapa
kutoa huduma kwa wananchi, kutoa huduma bora kwa wananchi kama ilivyokusudiwa na serikali ya awamu ya sita. Asanteni sana.